Hii kitu inahuzunisha sana, eh? Kitengela level 5 hospital. Kwa nini mnafanya hivyo? Hmm? Mama tu mama. Mtoto wake amekufia kwa tumbo, ako na ile uchungu. Tena mnamuacha hapo akiendelea kupuke damu. How comes bwana Kitengela level 5 hospital? Huyo mwenye anasimamia hospitali ni nani bana? How can you do that? Hawezi heshimu mama, ako na uchungu, mtoto amekufia. Yes, mmemwangalia mtoto amekufia kwa tumbo, then mnaenda hapo tena, yani amumshughuliki, mnaendelea tu kumuinduce tu kumuinduce tu, alafu mnamwandikia ati afanye nini, ati anaenda kufanyiwa CS na bado hata mumshughuliki. Hiyo Kitengela ni hospitali gani bana? Hiyo level 5 bana. Sometimes we need to tukuwe na humanity kwa akina mama zetu, tukuwe na respect ladies, let us respect ladies bwana. Umepoteza tena, yani wewe unakaa siku, imagine huyo mama amepoteza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, 3 days bado mtoto hajatolewa kwa tumbo, 3 days. Alafu pia vile wameona watu wameanza kuingilia kati, our dear watchmens, let me call them watchmens, yeah? Kwa sababu amepata command kutoka juu, wafunge nini, wafungie huyo mama nje. Mama amelala tu hapo kwa gate. Ah, it is not right. Sometimes doctors, sometimes let us behave bana. Hmm? Tushughulikie akina mama zetu, hao ndio wametubeba tumboni. Naongea na uchungu kwa sababu huyo mama amepoteza mtoto, inafanya afanyiwe CS, yani asikie uchungu tena. 3 days mmeweka tu mtu mwenye hapana, it is not right guys, it is not right. Hiyo tunaikashifu hiyo kitendo, na hiyo kitendo inafaa ilaaniwe kote guys. Yani hiyo uchungu, mama amepoteza mtoto ako kwa tumbo amededi, halafu pia madaktari amshughuliki. Lakini wakati ingekuwa ni kulipa pesa, ingekuwa mmekosa kulipa pesa madaktari, mungeanza nyinyi ndio mnajua kugoma, nyinyi ndio mnajua kugoma, nyinyi ndio yani mnajua kupiga kelele, waseme madaktari wamegoma. Lakini kushughulikia mtu ambaye amebeba tumboni, mtu amepoteza mtoto amtaki. Lakini ingekuwa haki yetu, haki yetu, haki. Shame on you madaktari wa Kitengela, shame on you. Kwanza wale walikataa, shame on you. Hamwezi sema ati ni madaktari sijui walikuwa hapo, hata hao wengine wenye ati walikuwa wangesaidia hapo. Shame on you madaktari wa Kitengela level 5. Shame on you kabisa, shame on you. Halafu mnaanza haki yetu, haki yetu, haki yenu gani? Na hata nyinyi haki ya binadamu hamuna. Nonsense.